Mwanafahari, karibu sana katika Fahari ya Dodoma kwa siku hii ya leo. Mengi tumeyazungumza kuhusiana na asili ya kabila la Wagogo aina ya Wanyambwa, tukafahamu anzio lao ilikuwa ni wapi hasa, lakini pia tukafahamu mila na desturi zao, masuala mbalimbali. Lakini leo tunazungumzia juu ya pombe ya kienyeji ambayo inatumiwa na watu wa kabila hili. Pombe ni moja kati ya kinywaji pendwa sana kwa baadhi ya makabila hapa nchini na inatumika katika shughuli mbalimbali, katika sherehe, lakini pia katika matambiko. Na pombe hizi hutofautiana, pombe ambazo zinatumika katika sherehe na zile pombe zinazotumika katika matambiko, uandaji wake, ulimaji wake pamoja na matumizi yake pia. Leo tukianza kusimuliwa juu ya pombe ambazo zinatumika katika jadi ya kabila hili la Wagogo aina ya Wanyambwa.
Na maana hapo wanachukua uwele huo, wanaubambika kwenye maji. Wakishabambika kwenye maji, halafu wanautoa. Halafu wanaweka kwenye mfuko. Halafu unachuja yale maji, yanachujika, unabaki hauna maji. Baadaye wanaweka chini. Halafu wanachukua mfuko kama hii mepesi mepesi, wanatanda juu, wanaweka unani chini. Baadaye unaweza kukaa wiki hii utakuta umeshaota. Sasa ukishaota pale wanakutoa, wanauanika juani. Akishauanika pale juani, halafu wanaenda wanatafuta ile pumba. Pumba nayo inakaa wiki hii moja. Baadaye wanaenda kuichemsha, kama kuichemsha kwenye moto. Akishaichemsha pale wanaitua. Baadaye ndo wanaanza ile pumba ile wanaivurugia, kama kuivurugia sasa inakaa siku hii moja. Halafu ule wele ule unaenda usaga. Halafu wanatafuta pipa wanapika ile pombe.
Lakini pamoja na hayo, utaratibu wa pombe ulizingatia umri kama ilivyo hivi sasa. Baadhi ya vijana hawakuruhusiwa kunywa pombe kutokana na sababu mbalimbali, hata zile za kiafya pia.
Yaani kuruhusiwa pombe ni kuanzia miaka 20, lakini kushuka chini ilikuwa hairuhusiwi mtu kunywa pombe. Anasema inaweza ikamzidi nani, una maana nani bado hajakomaa vizuri. Una maana hapa kuna wengine wanaweza hapa mnakunywa pombe, alafu akaja mwingine mbabe akaweza akakupiga pale. Kama huna nguvu huwezi kanywa nani pombe ile. Hiyo inabidi na wewe una nani na nguvu kidogo, na ndio maana leo kuanzia miaka 20 ndio inabidi unywe pombe.
Mwanafahari, bado tunaendelea kukusimulia juu ya matumizi ya pombe hizi ambazo hutumika katika matumizi mbalimbali ama sherehe mbalimbali. Na katika mwendelezo wa simulizi hii utafahamu pombe gani ambazo zinatumika katika matambiko na kwa nini zilikuwa zinatumika pombe hizo, nini hasa ambacho kilikuwa kinaaminika katika matumizi ya pombe hizo, ulimaji wake pamoja na masuala mbalimbali ndani ya Fahari ya Dodoma.